Mpendwa mfuatiliaji wa mfululizo wa masomo haya ya mwongozo wa kujifunza Biblia, ninakusalimu kwa jina lipitalo majina yote, jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ninakualika katika mfululizo wa masomo ya mwongozo wa kujifunza Biblia, na hii ikiwa ni robo ya tatu ya mwaka 2024. Hii ni somo la sita, somo linalosema kwa undani. Somo hili ni kwa ajili ya Agosti 3 hadi Agosti 9 ya mwaka 2024. Hii ni Sabato mchana ya Agosti 3. Mwandishi anatuelekeza tusome katika Marko sura ya 7, Isaya 29 ya 13, Kutoka 20 ya 12 na Marko sura ya 8 ya 11 hadi 21. Fungu la kukariri linatoka katika kitabu cha Marko sura ya 7 ya 15. Neno la Mungu linasema, hakuna kitu kilicho nje ya mtu ambacho kikimwingia chaweza kumtia unajisi, bali vile vimtokavyo ndivyo vimtiavyo unajisi yule mtu. Somo la juma hili linapatikana katika Marko sura ya 7 na nusu ya kwanza ya Marko sura ya 8. Mwanzoni mwa Marko 7, Yesu anasababisha pambano kwa kukataa kwake mapokeo ya kidini. Hata hivyo, anafanya hivyo kwa namna ambayo inaunga mkono jambo fulani muhimu sana kwa maisha ya Kikristo leo. Kisha Yesu anatoa fumbo linalofungua mlango kwa ajili ya ufahamu wa kweli wa kile imani inachohusu hasa. Baada ya haya anaenda Tiro na Sidoni na kukutana na mwanamke ambaye alikuwa mtu pekee katika Injili kushinda hoja dhidi ya Yesu. Kukutana kwake naye si kwa kawaida, na chini yake kuna taarifa chache za siri ambazo mwanamke huyo alizifahamu, na kwa sababu ya imani yake Yesu alikubali ombi lake. Marko 7 na uponyaji mwingine inafunua ukweli muhimu kwamba hata kama miujiza inaweza kuwa ya kuvutia kiasi gani, kwa yenyewe mara nyingi haitoshi kufungua mioyo kupokea ukweli. Hata hivyo, miujiza hiyo iliwasaidiaje viongozi wa kidini waliokuwa wamedhamiria kumkataa Yesu? Katika Marko 8 somo linachunguza umuhimu wa mkate kama ishara ya mafundisho na mapokeo. Visa hivi vina masomo makubwa kuhusu maana na desturi ya maisha ya kidini. Jifunze somo la juma hili kwa maandalizi ya Sabato ya Agosti 10. Siku ya Jumapili mada inasema mapokeo ya wanadamu dhidi ya amri za Mungu. Jumatatu, mikono safi au moyo safi. Jumanne, makombo kwa ajili ya mbwa. Jumatano, utasi. Alhamisi, jihadharini na mkate mbaya. Na katika siku ya Ijumaa, kujifunza zaidi. Hii ni Agosti 3 na mada inasema kwa undani. Tutaenda kuangazia mada ya sita katika robo hii ya tatu ya mwaka 2024. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu dumu kuwa nawe sasa na hata milele. Amina.